And gentlemen, put your hands together for
Cheka tu, cheka tu.
Nataka uanze experience ya kucheka sasa. Ladies and gentlemen, show your love for my man. Huyu jamaa sijui nisemeje, lakini ni talented. Max the Great. Twende. We mama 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 we. Wewe. Original wewe. Ewe.
Binadamu hawana shukrani, binadamu hawana shukrani, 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 shukrani. Walikula ya mbuzi, wameota mapembe.
We, acha. Umesikia mambo hayo? Walikula ya mbuzi wakaota mapembe. Sasa tuache kula ya mbuzi, tule ya kondoo tuote mikia. Mambo ni hivi. Merry Christmas to you all. Mambo ni hatari. Nashangaa nimekuja hivi, sio kwamba nimependa, nimefuata ushauri wa wazazi. Asubuhi nimepata shida sana. Mama ananiambia ukivaa suti na raba mwanangu hivi. Nikienda chumbani mzee ananiambia ukivaa suti na fuengo mwanangu hivi. Nikaona wazee wananichanganya. Ili nisiwavuruge nikapiga vyote kwa pamoja kwa support wazazi wangu. Na hii ndio inaitwa baba na mama. Kuna watu wa Uganda hapa ndani. Uganda, Uganda mpo? Nataka nizungumze na nyie kidogo kwa lugha ya siri kidogo. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia kitu kwa ajili yenu watu wa Uganda. Watu wa Uganda sema amen. Nze ngamba neonzi zanyo neonzi kukubira na kukumwaka guno tewarisa galena wabangane na nyiziza asonye na ngensonye. Nitatafsiri msipate shida. Maana yake ni kwamba msichana uko hapa umekula ofa za watu kuanzia Januari mpaka Disemba. Tiketi hapa ulioingia hapa yenyewe umelipiwa. Sasa tupo kwenye final edition, tuna finalize mambo. Naomba milango yote ifungwe. Nyumba milango yote ifungwe. Wanaume, milango yote ifungwe. Tukompensate mambo hapa. Waswahili wanasema mla cha mwenzie. Mla cha mwenzie, acha ale cha mwenzie, tulimtuma. Tupo msimu wa sikukuu ya Christmas na mwaka mpya. Lakini siwafichi ndugu zangu, Christmas ya sasa hivi ni mwezi wa 12, lakini ukiicheki unaweza kusema mwezi wa 7 huu. Watu wamekuwa na discipline. Mtu unapigiwa simu, vipi Christmas hii ndugu yangu, uende Wachaga wote mpo? Mama yangu yala kule kichumini upo nani sasa? Lakini najua ni heshima, mmesubiri kwanza cheka tu ipite, alafu ndio twende Moshi, au sio? Lakrome imepaki hapo nje. Mtu unapigiwa simu sikukuu, jamani vipi tunakula wapi? Hali ngumu, mambo yamebana. Tunamsingizia Mungu. Unaambia jamani sasa hivi nimeamua Christmas ni ya familia. Nimeitenga sana familia yangu kwa muda wa mwaka mzima. Na hata maandiko yanasema ndugu wakikaa pamoja, ni mistari ya Biblia anachanganyia pale. Unakwepa, kwani ukwepe? Mambo yamebana. Katika msimu huu tunakumbuka kuzaliwa kwa Yesu Kristo, ambaye alikuwa na mambo mengi duniani aliyafanya. Moja kati ya kauli ambayo iko very interested, alisema waacheni watoto wadogo waje kwangu, kwa maana ufalme wa Mungu ni wao. Kitu ambacho Yesu alituvuruga hapa, hakuelezea ni watoto wa mtaa gani. Yeye alisema tu. Wewe unaweza ukaimagine ni watoto wa Tandale ameenda amekaa pale. Toto linakuja lina makamasi. Anasema jamani, hata kama nimesema watoto wadogo waje kwangu, lakini sio kwa namna hii. Huyu mtoto ana wazazi jamani. Mwingine anakuja amepauka.
Anakuja aeleweki. Viatu vyenye ana, anasema jamani, na mnavyojua jamani, mimi maisha yangu sio kupanda daladala wala bodaboda. Huu mtoto Nazareti afiki. Jua kali, jua litamuongoza. Christmas oye! Mwaka mmekuja na njaa, pizza mmepata jamani? Eh? Mpo? Shoga umekuja? Jamani, wakazi wa Kigamboni si mpo hapa? Watu wa Kibuguno, Mgindoni, Mji Mwema hapa kidogo Mikadi tunapita. What is so funny kwa watu wa Kigamboni kwa kweli ni upandaji wa pantoni jamani. Kwanza kabisa pantoni linatuchanganya. Wangapi wanalijua pantoni lilivyo? Pantoni halina mbele wala nyuma. Unapandia mbele, unashukia nyuma. Kwa nini lakini? Inatuchanganya. So discuss. Yaani hata kama mtu anakudai akiwa amepanda pantoni, hajakwambia uko upande gani. Vipi unaniletea hiyo hela? Kwani wewe uko wapi? Niko huku Magogoni, anishavuka, niko upande huu. Yaani haieleweki mtu anaelekea wapi? Usha nani hapo? Upandaji wa pantoni unakuwa very special. Umeshuka kwenye icha pale. Mnavurugana, mnakimbia kwenye pantoni, mmekanyagana. Mkifika kwenye foleni ya ticket, mnatulia. Mshavurugana huko. Process ya kwanza mnakuwa mna internal conflict. Unamwangalia mwenzako. Haya, ulikuwa unawahi wapi? Moyo moyo. Ulikuwa unawahi wapi? Ticket ndio hii, foleni ndio hiyo, pantoni lenyewe lipo ng'ambo. Na yeye anakujibu, zee zima. Wazee wengine bwana, sasa ananiangalia muda wote mimi jamani, mimi naweza kuwa na huyu mzee. Ah. Upandaji wa pantoni, mkiwa mnapanda mnakuwa na umoja. Mnakuwa kama ndugu ndani ya pantoni. Badi nafu umepanda pantoni saa 4 saa 5 usiku. Watu wangu, watu wa ngoma mpo? Daladala mwisho saa 3:30. Umepambana na kuambia umefika pale. Sasa yani kabla ya kupambana, kuna hiyo ya kupambana. Umefika pale kwenye pantoni sasa mnakuwa mnapiga stori za serikali na nini kwamba bana Magufuli kama ndugu, lakini mnavyoachana hakuna kinachoeleweka. Unasema ulikuja mwenyewe duniani na utaondoka mwenyewe. Pantoni linachuna breki tu hivi, unaweza kusema ni mwizi anakimbizwa huko kwenye gari. Unafika kwenye daladala pale unamwambia toa ngoma hamna. Ah, baba za Mgindoni. Unaenda toa ngoma baba. Ha, kaa hapo mtafute mwenzako muwe wawili. Mungu atulinde watu wa Kigamboni. Na nimetoa ofa watu wa Kigamboni, tutalala hapa, tutaenda nyumbani asubuhi. Unajua kipindi tunasoma shuleni mambo yalikuwa tofauti. Shuleni kila mtu alikuwa anajifanya mfanya biashara. Kila mtu alikuwa anajifanya na business. Mwingine sijui anauza nani appetizer, mwingine anauza peanut butter, mwingine anauza vitu gani, mwingine anauza vitu alivyokuja navyo. Tafadhali naomba usumbufu. Naomba niandikie majina ya watu wanaosumbua wote. Utaniletea baadaye wapate pizza tena. Sawa? Mimi niligundua nikaona what is so special hapa shuleni, nifungue biashara gani? Nikafungua biashara ya miogo. Nikaita jina Max and Logistic Catering Services Supply. Nikawa na supply miogo pale shule. Natoroka saa 10 usiku, naenda nanunua miogo, nakuja na supply shule, nauza pale safi, napata faida. Siku siku sio siku, Mungu sijui alikuwa anafanya nini, hakuwa na mimi. Mimi atabaki kuwa Mungu. Nimekaa pale naagiza miogo tena na vuga vuga. Niwekea 500 mama, mbona punja? Si nani wateja wangu wananisumbua, wanataka minene. Gari la headmaster likachuna breki mbele yangu. Na kadri gari lilivyokuwa linachuna breki na mimi nilikuwa ninavuta breki. Nikasema Mungu, naomba unikumbuke kama ulivyomuokoa Elia. Headmaster akaja akaniambia unafanya nini hapa sasa? Nikamwambia sasa ukishadakwa shuleni unakuwa huna namna ya kufanya. Inabidi tu useme bana nimekuja kununua miogo kama mbwai mbwai. Akaniambia utanieleza watu wanaokutuma miogo. Nikamwambia sawa, haina shida. By the way nichukulie na mimi miogo 2000 turudi shuleni. Nitakupa ofisini. Kwenye gari ananiambia nani nakujua wewe sio mturu, sio mturu kabisa mwanangu. Nikamwambia mimi watu tu hawataki nisome. Hawataki nisome. Akaniambia utawataja? Nikamwambia upo tayari? Nikamwambia nitawataja master. Tumefika shule mstarini Kengele ikapigwa. Nikaambia sasa wataje watu ambao wanakufanya utoke nje ya shule kwenda kununua miogo. Nikakumbuka kuna msichana alinikataa bila sababu. Nikakumbuka shuleni kuna watu wanajifanyaga smart smart, hawana mpango wowote, sisi ndo tuwakuchapwa kila siku usafi. Kuna watoto walimu walikuwa na vierere hao. Haya, wataje Jumbe Martin. Jumbe Martin ni miogo ya shilingi ngapi? 5,000 mwalimu. 5,000 mwalimu, kaa hapo. Haya, Aziza Hassani. Aziza Hassani si mwanangu jamani, ndio miogo 7,000. Kaa hapo. Nani mwingine? Martini Kamara. Martini Kamara kaa hapo. Tukaa tumeitwa wote. Tukaambiwa tudiscuss adhabu ya kupewa kabla hatujachapwa. Wenzangu wananiambia umefanya nini mwanangu? Eh? Sisi tumetoa miogo. Nikamwambia sikizeni, tukubali. Tukubali tuchapwe iishe. Hata mkilalamika haitawasaidia. Toka tumeanza shule tumechapwa, hii ni nini? Tuchapwe iishe, mambo ya maisha yaendelee. Mwalimu akasema nitawachapa kulingana na idadi ya miogo mliochukua. Kumbuka kuna mtu ana miogo 7,000 hapo. Nikamwambia teacher, remember na ulichukua miogo 2,000. Akaniambia tulia wewe. Nikamwambia tulia nini teacher? Nikasema sina uhakika wa hela yangu nitarudishiwa au sitarudishiwa. Mwalimu akaniambia acha nena mimi wewe, tukutane mwaka mpya. Wewe.
Mimi nacheka tu. Cheka tu. Na cheka tu. Cheka tu.